Praise God, hallelujah. Naamini uko salama. Wakati huu nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi 121, 1 hadi 8. Na mtu wa Mungu, nataka tu nikuhimize ya kwamba wacha kila wakati kulilia wanadamu, wacha kuweka kinga lako kwa wanadamu, wacha kutafuta msaada kwa wanadamu, bali mtazamie Mungu. Mungu atapitia kwa hao wanadamu ili ya kwamba akaweze kukuinua. Lakini kabla hujakimbilia hao wanadamu, kabla hujakimbilia huyo mtu ambao unajua kwa familia yenu ako katika serikalini, tafadhali mkimbilie Mungu. Na haya maandiko ni mambo ambayo ya kwamba Daudi mwenyewe alinena. Alijiuliza swali na akajijibu ya kwamba msaada wangu unatoka wapi? Daudi alikuwa mfalme, mtu ambaye alikuwa na mamlaka. Lakini licha ya kuwa na hayo mamlaka ya kujuana na watu, ya kujuana na wafalme wengine, alijua ya kwamba msaada wake unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kwenye kitabu cha Zaburi 121 kuanzia 1 hadi 8, Biblia inasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. 3. Asiwache mguu wako usongezwe, asisinzie akulinde. 4. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nimesoma mambo ambayo Daudi mwenyewe alinena. Na Daudi anasema ya kwamba anainua macho yake atazame juu mbinguni, msaada wake utatoka wapi? Ninanena na mtu ambaye ya kwamba umekuwa ukinung'unika kuhusu wanadamu, kuhusu hao watu wa familia yenu ambao wako na uwezo, wako na maconnection, hawaja kuconnect. I want to tell you that kimbilio lako wacha liwe kwa Mungu. Mwanadamu anachoka, mwanadamu anaweza kuchukia, mwanadamu anaweza kuona haufai, lakini Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni ya kwamba anakuthamini. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wakati ambapo matatizo inakuja katika maisha yako, wacha kukimbilia wanadamu. Wacha ya kwamba Mungu awe wa kwanza ambaye utapiga magoti kwake, umuombe, naye Mungu atatumana kwa ajili ya maisha yake. Daudi anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ya kwamba wacha msaada wako ukuwe katika Mungu. Wacha ya kwamba Mungu awe kimbilio lako. Wacha ya kwamba kila wakati mtu wa Mungu tumtegemee Mungu mwenyewe. Ni sawa wanadamu wako tuko nao katika hii dunia, wanaweza kutusaidia, lakini kabla haujaenda kwa huyo mwanadamu, mkimbilie Mungu ili ya kwamba Mungu akaweze kuweka msukumo kwa mtu ili ya kwamba akaweze kukusaidia. Na unajua sometimes sisi tunaweza kuwa tunakimbilia mahali fulani kwa watu fulani watupe msaada, ili hali ya kwamba Mungu mwenyewe ameandaa watu tofauti na wale ambao tunadhani wanaweza tusaidia na wakafanya nini? Watusaidie katika maisha yetu. Na 3 inasema asiwache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Ya kwamba Mungu kila wakati ako macho, ili ya kwamba mimi na wewe tukae maisha mazuri, tuishi vizuri, tukue vizuri. Na ine inasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Our God is always alert. Hata lala, hata choka, hata sema hakujui. Mwanadamu anaweza lala, mwanadamu anaweza sema amechoka, mwanadamu anaweza kukukataa, lakini Mungu hakuna siku ambaye atafanya hivyo. Hakuna siku. Na naam, hata sinzia, hawezi sinzia, hawezi lala. Alafu 5, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. True.
Alafu 4, 6, 6 inasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Ukitegemea Mungu kwa ajili ya msaada, jua halitakuchoma mchana, usiku, wala pia mwezi haitakuaffect. Alafu Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mtu wa Mungu, our God is always ready to protect us, to give us security. Lakini kama wewe unamtegemea na unamweka sehemu ya kwanza katika maisha yako. 8, nikimalizia, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Watu wa Mungu, tunapomweka Mungu mbele, everything will become possible. Kila ambacho kinafanya tunakosana na Mungu ama hatuoni nguvu za Mungu katika maisha yetu, sisi tunakimbilianga wanadamu kwanza kuliko Mungu. Na mtu akasema ya kwamba ukiwa na mtindo wa kupiga magoti kwa Mungu kabla hujafanya kitu yoyote asubuhi, ya kwamba unaweza simama mbele ya any man, any woman, any person, awe kiongozi awe nani. Kwa hivyo watu wa Mungu, wacha tuwe na mtindo wa kumtanguliza Mungu katika chochote ambacho tunafanya. Na nakuambia ya kwamba msaada wako uko katika Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hata mimi ambao ninaongea, msaada wangu utatoka kwa Mungu. Wanadamu wakikusaidia pasipo Mungu, mtu wa Mungu, watatengeneza wimbo, watakutangaza, watasema vile siku hizi ya kwamba wamekufanya sijui uko wapi na wapi. Lakini Mungu anapotumana the right person, hakuna siku utasikia ukitangazwa. Kwa hivyo wacha tumtegemee Mungu, tumweke Mungu mbele na mambo yote itakuwa sawa.